Kuna vyama viwili, Republican na Democratic. Na ndani ya Marekani vyama ni kama dini. Kwa hiyo is not about jina la chama, ni falsafa. Sera zote za Republican zinasimamia maadili ya Kikristo. Sasa tukija kwenye Democratic, hiki ndio chama cha Biden sasa. Ni chama ambacho chenyewe tangu zamani kinasimamia neutral. Na tunaposemaga ushoga Marekani unaruhusiwa, sio kila mtu Marekani anakubaliana na mambo ya mapenzi ya jinsia moja. Tumezama sana kwenye vitu vingi, eh?
Muhimu, lakini vitu mimi nimekuwa interested kidogo kujua Grayson. Unajua umeelezea kuhusiana deep state, nilikuwa siko aware na hilo swala, unajua eh. Nataka nifahamu, nimeona Trump kuna vitu ambavyo alipanga kuvifanya na ndivyo ambavyo vinatajwa kwenda kufanyika. Mfano ile bili ya Biden kuhusu masuala ya jinsia, nasimamia Amerika, najua kuna jinsia mbili tu. Yaani ataweza kweli kupindua huu mfumo ambao anataka kuwa nao? Ndio anasema anaenda kinyume na system sasa hapo.
Okay, ieleweke hivi kwa mtu ambaye afuatilii siasa sasa za Marekani iko hivi. Kuna vyama viwili, Republican na Democratic. Na ndani ya Marekani vyama ni kama dini. Kwa hiyo is not about jina la chama, ni falsafa. By the way, unajua Marekani huwezi kuanzisha mjadala wa chama hivi. Mtu anaanza, si serikali afu kwanza CCM sijui nini. Kule hamna. Yaani lazima umjue huyu mtu unataka kujadili. Mtu ukimletea mambo atakuuliza, kwa nini unataka tujadili kuhusiana na vyama? Kwa nini? Republican ni chama ambacho kinaamini Marekani ni nchi ya Kikristo.
Okay.
Kwa hiyo tangu zamani wao idea yao ilikuwa ni kwamba mambo yote yale ambayo hayahusishi Ukristo, ikiwemo ndio hiyo kutoa mimba, na hiyo kutoa mimba ilitoka kwenye kesi moja ya zamani inaitwa Roe v. Wade, ambayo hiyo ni kesi ambayo ya wapenzi wawili ambayo ilionekana mimba inabidi mtu aruhusiwe kutoa mimba pale kunapokuwa na hatari ya mtoto labda kufia tumboni au mama, unajua kuna situation hizo. Sasa sera zote za Republican zinasimamia maadili ya Kikristo.
Okay.
Sasa tukija kwenye Democratic, hiki ndio chama cha Biden sasa. Ni chama ambacho chenyewe tangu zamani kinasimamia neutral. Kwamba wao ndio chama tawala, by the way, ndio chama ambacho kimekaa madarakani, yaani ndio CCM yao, napenda kuwaita hivi ili mtu aweze kuelewa kwa logic hapa. Sasa wale ndio hao watu wa uhuru binafsi. Kwa hiyo ni watu ambao wamechagua kundi ndani ya makundi yaliyopo Marekani. Na Marekani ni nchi ambayo inajumuisha watu wengi sana wenye aina tofauti ya style ya maisha and everything. So unachokiona Trump anafanya, Trump anafanya sera za chama chake. Ni kitu ambacho, na tunaposemaga ushoga Marekani unaruhusiwa, sio kila mtu Marekani anakubaliana na mambo ya mapenzi ya jinsia moja. Sio kila mtu. Republican hawakubaliani na hicho kitu.
Okay.
Na lakini wanakubaliana na the fact kwamba wale watu wana haki ya kuishi. Hicho ni kitu wanakubaliana nacho. Lakini kuwapa zile fursa, kwa mfano jeshini waruhusiwe, unajua kuna dawa zao zile, kuna vitu, yani kuna mahitaji yao binafsi waruhusiwe. Republican hawaamini hilo. Na ndio maana Trump akasema napiga marufuku upande huu. So ni kitu ambacho kiko kwenye sera, ni kipana. Trump haongei vitu vipya, ndio point yangu. Yaani Trump anaongea kitu ambacho kipo kwenye chama, wananchi waliomchagua wanajua ni Ukristo wanaotaka na misingi yote ya Ukristo.
Okay.
Ya, na kwa faida tu ya watu wanaweza kufuatilia hili kwenye akaunti yetu madini.com, unaweza ukaifuatilia hii jinsi Marekani inavyo function. Tulielezea vizuri sana hivi vyama, sera zake zilianzaje mpaka hapa ambapo tumefika.
Okay. Kwa nini imekuwa rahisi sana kwa Marekani linapokuja kwenye swala zima la kutangaza mshindi wa urais? Yaani tofauti na nchi nyingi duniani. Yaani ukishatangazwa kwamba wewe bwana ni winner, yani hata mpinzani yule au aliyekuwa madarakani haoneshi hata doubt kwamba hivi na hivi. Nimeona kwa Kamala amekubali, Biden akasema kwamba misingi ya Marekani ni kuishi kwamba watu waliochaguliwa na watu ndio watatuongoza. Kwa tuheshimu na misingi ya Marekani ya miaka yote. Unadhani wewe Marekani imeweza kucentralize sana hilo swala la uchaguzi na mtu anapochaguliwa kuwa rais, amnaga zile sijui haiwezekani, sisi tumependelewa, si kuna wizi wa nini?
Okay, mara nyingi mimi nitakujibu kama mimi. Mara nyingi nasema tunaweza tukatatua matatizo mengi ya kisiasa kwa kuanzia kwenye jamii kuliko kuanza kutumia siasa kutatua matatizo ya kijamii. Nikimaanisha, niliwahi kuongea na kwenye moja ya session zangu za live na G, niliongea na jamaa ambao wako Marekani. Nimeongea na watu wengi sana ambao wako Marekani. Nikawa nawauliza, kwa nini ni rahisi mtu kusema F Trump alafu bado akasurvive ikawa ni rahisi?
Kwa nini rahisi mtu kumprovoke mtu kwenye madaraka kwa level kubwa na akasurvive? Nikaja kugundua wale jamaa ni kuanza kwenye level ya familia. Mtoto unaandaliwa kumprovoke mkubwa, kuuliza why. Unajua huku kwetu haipo hiyo kitu eh.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hata kwenye level ya ushindani wenzetu wameandaliwa kwenye level ya kijamii kwamba kushindwa kupo. Maisha yenyewe ya Marekani, my friend, huwezi kukaa. Nilikuwa naongea na Roma akaniambia huwezi kuwa na demu eti ukaja ukamuita siku 3 analala kwako. Kwa hiyo maisha yalivyosetiwa kila kitu huwezi. Eti anakuja kulala kwako. Hujaoa my friend, kazi anapataje hela? Huwezi kulala ukapata kazi kwenye ukaishi ukala yani kwenye ile nchi. Kwa hiyo ni nchi ambayo iko speed. Nilikuwa naongea na Hadija Maumivu Kajanito. Imagine tunapanga interview tu inashindikana kwa sababu ya maisha yalivyo speed kule kwao. Wanafanya kazi kama tatu hivi. Unajua eh? So kwenye mfumo huo wa maisha ni ngumu sana, watu wako straight, vitu vimepangwa straight. Hiyo ni sababu ya kwanza kijamii. Sababu ya pili ni mfumo wao wa uchaguzi ambao ndio ile electoral college, ambapo unajua sisi unaenda Arusha pale watu bilioni, kwa mfano kama ni jimbo la Arusha mjini, kuna watu labda maelfu kadhaa au milioni kadhaa wako pale wanapiga kura, wachache ndio wamejiandikisha, wanapiga kura, afu zile kura ndio zinahesabiwa, kadhaa zinampa huyu, kadhaa zinampa huyu. Kwa Marekani kama jimbo ni moja lile, wanajua jimbo kama lina watu milioni 1, tunahitaji mtu mmoja awe na wawakilishi kila watu 500,000 au mwakilishi mmoja. Kwa hiyo unajua okay, Arusha na watu milioni 1, kwa hiyo iwe na wawakilishi hao wawili. Kwa hiyo nyie mnavyokwenda kupiga kura pale Arusha, mnagawiwa kwenye makundi mawili, wa kumchagua mwakilishi mmoja na mwingine wawili, same tu mikoa mingine. So nyie hampigi kura kumchagua rais, mnapiga kura kuwachagua wale jamaa wale wawili. So ni rahisi sana wale jamaa wakija, ni ngumu sana rais kuiba kura za watu wawili, lakini ni rahisi kiongozi kuiba kura za watu mamilioni ya Arusha pale, wakachukua elfu kadhaa wakazihamishia humo. Sijui umeelewa?
Kwa wale wawili ndio wanaenda kupiga kura.
Kwa hiyo wale wenzetu wanaopiga kura ni wale wanaitwa maseneta na wale wawakilishi, sio wananchi. Kwa hiyo wananchi wakienda kupiga kura, unaenda kupigia kura yule mwakilishi wako ile eneo ambalo wameligawa kwa majimbo. Kwa mfano kama Dar es Salaam ni jimbo ambalo lina watu wengi, kwa mfano Arusha nimekupa mfano na watu milioni 1. Kwa hiyo tumesema kila mtu mmoja awakilishi watu 500,000. Kama Dar es Salaam ina watu milioni 4, maana yake inahitaji wawakilishi wanne. I mean, iseme milioni 1 na milioni 2. Milioni 2 maana yake inahitaji wawakilishi wanne kwa maana ya watu 500,000 tano. Maana yake hapa Dar es Salaam kunakuwa na wawakilishi watano. Dar inajigawa mara, I mean wanne. Dar inajigawa mara 4, inawapigia watu, maana yake watu 500 5 wanamchagua mtu mmoja. I mean watu 500,000 wanachagua huyu mmoja. Sawa, watu 500,000 ni rahisi kumchagua, kumjua huyu mmoja. Huwezi kuwadanganya watu 500,000, lazima wanakujua wewe ni nani. Ndio akina Obama alitoka kuna maseneta hawa.
Okay.
So baada ya hawa sasa, hawa wanne ndio wanakuja kumpigia rais kura. Sasa haijaisha hivyo, kwenye hawa wanne vyama viko zaidi ya kimoja, unajua Marekani viko zaidi ya viwili.
Yeah.
Kwa hiyo endapo hawa wanne wawili wakaichagua labda CCM, halafu mmoja akachagua ACT Wazalendo labda, ACT Wazalendo, afu akachagua Chadema, hawa wawili wote wananyang'anywa hizi kura, zinaenda kwa huyu aliyeshinda wajumbe wengi. Kwa kama jimbo lina watu 8, yeyote anayeshinda wajumbe wengi kwenye lile jimbo anachukua kura zote za lile jimbo. Ndio maana mpaka leo kuna vyama viwili. Sasa kwenye mfumo huo ni rahisi tu ukishaona kwamba oya sisi ili jimbo la Dar es Salaam lina kura 5, si ndio? CCM tumeshinda 3. Tayari tushachukua ubingwa. Kwa hiyo Trump anajua okay, nishamaliza 5.
Yeah, sure.
Kwa hiyo akishindwa sehemu nyingine akiona kwamba pale tumechukua 3, alafu mwenzetu amechukua 4, unajua nishanyang'anywa huko. Kwa hiyo ni rahisi kujumlisha matokeo kwa namna hiyo. Ndio maana nakumbuka Fox walitangaza rais ameshinda na Trump akahutubia mapema sana.
Okay.
Kwa hiyo ni mfumo wao wa uchaguzi pamoja na system yao ya kijamii.
Okay, sawa. Tumeona Trump baada ya kuchaguliwa, rais mteule huyu amechagua watu mbalimbali kwa ajili ya serikali yake, akijiandaa kwa ajili ya serikali yake kumchagua mtu kama Elon Musk. Unadhani ni kwa nini Elon Musk amekuwa selected na Trump? Na je, unaona kwamba wengi wanapinga, wanaona kama vile ni mtu ambaye ni wanamuita kama vile, nimeona mitandaoni kama vile ni mtu ambaye yani sio mtu ambaye ametoka Marekani afu kapewa sehemu sensitive sana. Tunafahamu Elon South Africa, si ndio? Yes, ni mtu ametoka South Africa pia. Wanaona kama vile sio mtu ambaye alistahili kupewa ile position, ni kubwa sana kulinganisha na uhalisia wa Marekani jinsi ulivyo.
Wanaosema hivyo nadhani labda hawaifahamu Marekani na historia yake. Marekani, wenyeji wa Marekani wanaitwa Native Americans. Yaani Na au wale wanaita Red Indians. Though sio Wahindi, ni kwa sababu aliyekuja Columbus aliyeingia kwenye ule mji alihisi yuko India. Yule bwege hakuwa anajua kwamba yuko Marekani, kwa hiyo akawaita wale ni Wahindi. So wanaitwa Wahindi wekundu. Lakini namaanisha nini? Marekani ni nchi ambayo imejengwa na wageni wote. Hata unawaona sasa hivi wa Marekani ni Waingereza wale. Kuna sehemu panaitwa New England kule juu kwenye moja ya majimbo yao. So Marekani sio nchi, hamna mtu ambaye ni mzaliwa wa Marekani. Sasa hivi ni watu wachache sana pale, wengi ni wakuja. Ile nchi imejengwa na watu wakuja. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili kuhusiana na huyu jamaa kumchagua ni kwamba tufahamu kitu kimoja, Marekani sio kama serikali nyingi za Afrika. Wenzetu mifumo yao ni ya kitaasisi. Kwa hiyo wewe ukiwepo pale juu kuongoza sera ama title yoyote, hauyumbishi chochote kinachoendelea kwenye serikali. Kwa hiyo Elon Musk ni mtu ambaye amepewa kwa sababu ya uwezo wake ambao amekuwa anauonyesha wa kusimamia mambo. Unajua watu wengi hawajui kwamba Elon Musk sio mwanzilishi wa Tesla, eh?
Okay.
Yeah.
Tesla kaanzisha nani?
Elon Musk, siwezi kukumbuka majina yao machali wawili, ndo walianzisha wakamuuzia Elon. Ukigugo tu utaiona. Wakamuuzia Elon, sema wakamuuzia na ile hakimiliki ya kuwa founder. Ni mambo ya kibiashara. Lakini walipomuuzia ile hakimiliki ndo akawa anatambulika kama founder. Kwa hiyo kama Elon Musk kama founder wa Tesla ni kama title, ni cheo, sio yeye kwamba ni yale maisha alianzisha, ni cheo alichokinunua, ni hakimiliki aliyoinunua. So hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo kwa miaka yote ukifuatilia project za Elon, ni mtu ambaye anachukuaga mawazo alafu anajua namna ya kuyafanyia kazi. Kama tu alivyochukua Twitter. Twitter kuanzisha yeye.
Yeah, sure.
Alinunua Twitter, then anaifanyia vitu uboreshaji. Kwa alichukua, alinunua pia hivyo hivyo Tesla. Amenunua vitu, mawazo mengi sana anayofanya ni mawazo ambayo yeye uwaga anaenda pale kuyasupport akiwa ameshaanza. So tukija kwenye hili wazo tunalizungumza ili la kuwa kwenye nafasi ya serikali, Elon huyu bwana Trump anamuona kwamba ni mtu ambaye akimweka sehemu anaweza akarun mambo kwa mawazo yake, kwamba anaweza akalisimamia wazo, sio kwamba anaweza akalitenda wazo, kwa sababu yule haendi kuwa mtendaji, anaenda kuwa ni msimamizi. Ni kama unavyomuona waziri wa ulinzi Tanzania, haimaanishi kwamba yeye anaamua jeshi linaamkaje. Yaani kuna jeshi mle ndani, kuna watu wanafanya kazi jeshini kwenye wizara hizo za ulinzi, wana professional zao, wanajua wanachokifanya. Wewe unasimama huku juu tu kusimamia sera. Kwa hiyo ndicho ambacho Elon Musk anakwenda kukifanya, though simuoni sana akiwezana na siasa, kwa sababu tutaona itakavyokwenda, lakini simuoni sana Elon Musk akiingia kwenye siasa. Alafu pia tatizo moja la siasa ni kwamba ni mchezo fulani ambao inabidi uingie ukiwa umejipanga. Hata Trump wakati anajiandaa kutoka kwenye kuwa mfanyabiashara wa real estate kuja kuingia kwenye sasa anaingia kwenye siasa, alikuwa amejipanga, kwa sababu alijua kuna madudu yatachukuliwa ya kwake, alijua kuna vikwazo atakutana navyo. So I guess ni Trump katika kuwa Trump. Yaani kilichotokea ni Trump being Trump.
Okay.
Ndicho
Wanasema ni kama Elon ametumia hiyo nafasi pia kujisecure kutokana na utajiri ambao yuko nao na nini, kwa sababu masaa machache baada ya kutangazwa na Trump, utajiri wake umeongezeka sana, unajua eh?
Yeah, sasa okay. Unajua idea ya utajiri kuongezeka, watu wengi sidhani kama huwaga wanaielewa hivi ilivyo. Iko hivi. Marekani mfumo wao uko hivi. Mimi ni kampuni A. Director pale ni kampuni B. Endapo mimi nikiingia nikaja kwako Bwana Rick nikakwambia mimi naingia na wewe mkataba, labda nitakuwa nakulipa milioni 200 kwa mwaka huo mkataba. Lakini kila mwezi huo mkataba nakuwa nakulipa milioni labda 5 5. Akaja yule jamaa ni kampuni B. Akaingia na wewe mkataba pia mwingine, akakusema nakulipa milioni 5, ni milioni 200 hiyo kwa mwaka nyingine tuseme, hiyo ni mfano, lakini kwa mwezi kuna kiwango anachokulipa. Ile biashara, ile thamani ya ule mkataba, kuna milioni 20 hapa kutoka kwa yule, kuna milioni 20 kutoka kwangu. Tayari huu ni mkataba wa milioni 40.
Yeah.
Kwa hiyo wale jamaa wanakuhesabia kwamba huyu jamaa ana thamani ya milioni 40.
Okay.
Kuna mahesabu wanayapiga ambayo yanakufanya kwamba kama huyu ana milioni 40, huu mzunguko wa pesa hii mikataba, maana yake tukiconvert inawezekana na milioni 200. Kuna mahesabu yao ya kipesa sasa, wakipiga watu wa pesa watanisaidia hapo.
Okay.
Kwa hiyo Hiyo thamani ndio hiyo unaambia imeongezeka, lakini sio kwamba unaiona kwenye bank statement. Kwa hiyo ni ile idea kwamba tayari una mikataba ambao watu wanatamani, hisa zinapanda.
Mambo ya shares, si ndio watu wanasema kwamba tunakuwa tunaamini kwamba tunaweka
Exactly. Sasa shida ya hiyo, sasa kwa nini nilikuwa naielezea hivi? Shida ya hiyo ni kwamba inashuka faster na kupanda faster.
muda mrefu.
Sio pesa ambayo unaweza kusema Elon anayo au inaathiri chochote kwenye nani, ila akiamua kuitumia sasa hivi kufanya kitu anafanya. Though tunajua yuko kwenye madeni ya issue ya Twitter and stuff. Kwa hiyo ni security, sio kwamba kweli kama ulivyosema, kitendo cha kuchagua ni kama amebeti karata dume, amekula karata dume, amelamba karata dume Elon tunaweza kusema. Lakini kwa mfumo wa utajiri wa Marekani haina garanti yoyote. Garanti kwa sababu unajua rais hawezi kukulinda, rais pia hawezi kuzingua. Yaani unaweza kumzingua hata rais aliyoko madarakani. Si unajua Elon alianza kwenda kinyume na serikali iliyoko madarakani na akasurvive. Kwa hiyo kitakachomfanya Elon ya survive ni yeye na mahesabu yake atakayoyapiga. Lakini siasa ni siasa, my friend. Tuna jamaa ambaye alikuwa ni mwanasheria, tunamzungumzia pia kwenye hii series inayoendelea kwenye madini.com, mwanasheria kabisa wa karibu wa Trump. Jamaa amemfunga jela Trump akiwa pale, na kesi zote unazoziona za Trump ambazo zilikuwa zinamsababisha ashindwe kuendelea zinatokana na huyu jamaa anaitwa Michael Cohen. Unaweza mkamfuatilia, watu wengine wanamfuatilia, mkamfuatilia kwenye madini.com. So mfumo wa Marekani, my friend, hakuna mtu mmoja anaweza kukulinda, ila move zako, jinsi unavyocheza karata dume zako, unaweza kuna wakati utapatia, kuna wakati utakula, kuna wakati utaliwa.
Okay.
Kwa hiyo Elon Musk tuseme amekula sasa hivi.
Wa Afrika tuko salama baada ya Trump kuchaguliwa.
Inategemea unasimama upande gani. Trump, moja ya kitu kizuri ni kwamba atakuwa anatupa kile tunachotaka kama Afrika, sababu Trump ni mtu wa Marekani kwanza, hajali kinachoendelea huko. Kwa hiyo hata na ukifuatilia hata stori za sera nyingi ambazo waga zinapushiwa huku Afrika ambazo ni kinyume na sisi, mambo mengi yanayoendeleaga duniani kuhusiana na Afrika, yani zile sera ngumu zinakuwaga ni upande wa Democratic. Wale jamaa ndio waga wana ule misingi ya taifa la Marekani ambayo ni kuwa baba wa kutawala zile sehemu zote tatu, kwa maana ya uchumi, kijeshi pamoja na teknolojia. Sasa hao wenzetu wanaamini no, uchumi kwanza wa Marekani. Kwa hiyo tutarajie Afrika tukiachwa tukifanya mambo yetu zaidi. Sasa tutafanya nini? Tutafanya mabaya au mazuri ile nani?
Mtajua wenyewe.
Lakini kwambie tu Trump hajali kuhusiana na sisi.
Kuwa huru wewe.
Atakutana na wewe, atakutana na wewe, lakini tusitarajie kwamba kuna kitu chochote atajaribu kutusaidia ama atajaribu kutujaribu kutuzuia.
Okay.
Trump ni mtu anayejali Marekani kwanza.
Okay.
Yeah, nadhani ndo tuitarajie hicho.
Okay.
Yeah.
Washua kule wakina Urusi na nani wengine, hizi vita kama alivyoahidi kabla kuapishwa kuingia kwenye ofisi yangu ya urais, nitahakikisha hizi vita zote zimesitishwa. Unaona kuna huo upepo kweli?
Trump ni mfanyabiashara, ana uwezo mkubwa wa kubargain, ana historia nzuri na Putin. By the way ndio rais wa kwanza wa Marekani kukutana na mtu kama Kim Jong Un, North Korea. Lakini pia watu wameshaanza kuchoka vita kule, na kuna vitu vingi vinaendelea sasa hivi ambavyo kuna ushindani ambao umekwisha kuja wa China. Kwa hiyo nchi ina tension nyingi zinazoendelea. Kitu kimoja ambacho naweza nikakwambia ni kwamba sifikiri kwamba solution ya vita pale ilipofikia Trump anaweza akafanya kitu tena. Ila Trump anachoweza kufanya kama nilivyokuambia, sera zake za ndani ni za nje sio strong sana. Atawaacha watu wafanye wanachotaka. Kwa hiyo kama ataisaidia Ukraine, atawasaidia kwa kuwaacha, kwa sababu sometimes unajua unapompa mtu silaha, huwezi ukasema kwamba eti unampa Ukraine silaha pambana na Urusi.
Anakata misaada ya vita na
Yaani ni unajua sababu ni mchezo ambao hauwezi kuisha. Yaani unatarajia nini yani? Kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunaambiwa, by the way, kuna simu moja, sio kama ile tukio mlisikia. Kuna simu moja ilipigwa kwa Elon Musk mwenyewe. Kuna jeshi moja kuna boti moja ilikuwa imetoka ndani ya Ukraine inaenda kushambulia meli iliyoko kwenye bahari nyeusi ya Urusi, ambayo sasa unajua kwa wale wanatumia internet ya Elon. Sasa wamefika kwenye maji kwenye mpaka wa Ukraine, boti imeenda vizuri, ni boti isiyo na rubani na vilipuzi. I mean isiyo na nahodha. Hivi wanaitwaje wa boti nahodha? Sasa wamefika kwenye ule mpaka ili ifikie ile meli ya Urusi, upande ule internet haishiki kwa sababu ni upande wa Urusi. Ikabidi Elon apigiwe simu, haruhusu ile internet iende kwa upana ule ili ile boti iliweze ikaipiga. Elon akakataa kufanya lile tukio. Kwa hiyo maana yake tukio kama lile Ukraine ilifeli. Na najaribu kuonyesha jinsi gani huyu mtu ana nguvu, mtu mmoja ana nguvu kiasi hicho. Yaani ni mtu mmoja anapigiwa simu aamue shambulio la kijeshi, alafu amekataa na ile shambulio alikufaulu. Maana yake lingefaulu, somehow Urusi ingeanza kudoubt na Elon mwenyewe au na Marekani yenyewe.
Doubt na Marekani.
So you can see this guy ni mtu ana nguvu kiasi hicho, alafu at the same times ana uwezo pia wa kutoitumia hiyo nguvu na vitu vikaacha. So Trump endapo atatumia watu wake atakuwa ni kumwacha tu Ukraine, na Umoja wa Ulaya sioni wakimpa Ukraine msaada wa kupambana na Urusi. So pale sana nadhani Ukraine ataanza kusema okay, tukae chini tumalize. Kwa hiyo itaisha kwa kutowasaidia, sio itaisha kwa kusaidia kumaliza. Sidhani kama ana uwezo wa kumaliza vita.
Hii itasaidia pia hata kwa upande wa Israel. Maana sema Israel nao wamekuwa wabishi sana safari. Yaani kama vile kwamba sisi hatujali bwana.
Kaka, Mashariki ya Kati ule mgogoro ni mgogoro mtambuka. Trump alijaribugi yeye na mkwe wake mwanzo kugusa huu mgogoro, lakini tusisahau huyu Trump ndio chanzo cha huu mgogoro pia. Trump nakumbuka ndio rais wa kwanza kuruhusu Israel kuhamisha mji wake mkuu kwenda Jerusalem kutoka Tel Aviv. Huu mji wa Jerusalem ni mji ambao uliwekwa special kwa ajili ya Umoja wa Mataifa kabisa. Yaani ule mkataba uliosema ambao Israel unautumia kuhalalisha uwepo wa nchi yake. Yaani kwa nini Israel ipo mpaka leo ni ule mkataba ambao uliingiwa uliowapa uhuru 1948. Huo mkataba ndani yake ambayo Israel inasema ndio sababu kwa nini tunaishi, wanasema Jerusalem ni mji neutral. Na ni kwa sababu ya unyeti wake wa kuwa na hizo dini tatu. Pale ndo kuna ule msikiti wa Al-Aqsa ambao ndo Muhammad inasemekana alikuja akapaa akaenda kwenye ile safari yake ya usiku. Pale ndo kuna ile hekalu ambalo Wayahudi walikuwa wanasali miaka hiyo before hata Ukristo na Uislamu. Alafu pale ndo kwenye Kalvari pia kaburi alimo Yesu, alipozikwa Yesu, lile pango. So ni eneo moja lile. Sasa kutokana na huo unyeti, Israel ni Wayahudi. Wayahudi ni watu kama tuseme yani ukitaka kuwaelewa Wayahudi, Wayahudi ni kama Wamasai. Uwe Mmasai alafu kuwe na dini ya Kimasai. Samahani. So Wayahudi ni kama Wamasai kwamba dini ndio, yani jamii ndio hiyo hiyo dini.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kuleta sheria za Kiyahudi hapa wakati kuna Waislamu wanakuja hapa na Wakristo. So tulikubaliana kwamba huo mji uwe neutral. But Trump ndo wa kwanza kuruhusu hicho kitu, na ni Umoja wa Mataifa ulipiga kelele kinoma, lakini
Sio Umoja wa Mataifa, si ndo Marekani?
not really jamani, not really.
Wanasema Umoja wa Mataifa ni Marekani. Kimvuli tu.
Sasa hivi unafahamu kwamba imebadilika kwamba pesa nyingi za Umoja wa Mataifa zinatoka China. Na kuna baadhi ya na Marekani hawaamini tena wale jamaa na wanawaita ni watu ambao hawajielewi kwa sababu pesa nyingi wanatoa wapi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Umoja wa Mataifa sema ndio hivyo huko Marekani. Mwisho wa siku huko New York.
Maana wanasema hata walianzisha mambo yote kwa sababu ya kujitengenezea ukubwa wao.
Yeah, lakini sasa hivi ukubwa umeshabadilika na nani world orders zimeshabadilika pia.
Na China naona sasa hivi yeye relax, hataki vita, anafanya mambo yake mengine na biashara zinaendelea zaidi.
China hataki vita, ana Taiwan pale na anafahamu cost za vita. Anafahamu kwamba ni miaka mingi hajapigana vita kwa maana za international. Anafahamu kwamba Marekani huwa inatumia nchi kuingia kwenye vita ili ikupunguze nguvu. Kwa hiyo anajua cha kufanya. So I guess tulione ili mbunge litakapopigwa, lakini si watu wanamuona Trump kwamba kuna mabadiliko mengi atayaleta kwa sababu tu Marekani wana uwezo mkubwa wa media, wanaweza kutufikishia kwamba it's a big deal, but kwa dunia ilipo my friend, dunia itabadilika ikitaka kubadilika.
Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Bana, shukrani bro. I hope nimekupa ulichokuwa unataka.
Yeah, sure.
Ingawa sauti yangu watanisamee, nasikia kama nimetoka kwenye flu, kwa hiyo na sound hivi, but yeah.
True kidogo. Okay, sawa bana. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Grayson hapa. Unaweza kufuatilia pia, kuna madini mengi sana kupitia madini.com huko ukipita kwenye platform zao zote, lakini pia East Africa pia inaruka pia madini.com. So wafuatilie pia, kuna vitu vingi sana ambavyo unataka kuvifahamu kuhusiana na mambo ya kimataifa, migogoro mbalimbali. Mimi nasemaga Grayson anapenda sana migogoro ya kimataifa. Kwa sababu aelezeagi fulani, anataka migogoro ya kimataifa. So cheki pia Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ. Behind the camera Mama NKB ambaye amesababisha sisi wawili hapa kuonekana. Bye bye.